Kwa majina naitwa Gaspar Mdimi, ni askofu wa jimbo la Singida Kati. Jimbo la Singida Kati linapatikana kwenye wilaya tatu: Manispaa ya Singida, wilaya ya Ikungi na Singida DC. Siku ya leo ilikuwa ni siku ya maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Tulikuwa tunaadhimisha kijimbo. Kwa hiyo leo ilikuwa ni siku ya kilele kijimbo. Na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya maadhimisho haya. Kwa kweli Mungu amekuwa pamoja nasi na ametubariki sana. Na katika maadhimisho yetu tuliweza kutoa huduma kwa jamii. Tumesaidia shule ya sekondari ya Utemini Sekondari kwa mifuko 50 ya saruji yenye thamani ya shilingi milioni 1. Tuliona tufanye hivyo kwa sababu shule hii ilipata changamoto ya kuharibika na kudondoka kwa majengo yake. Kwa hiyo sisi kama kanisa tuliona tuungane na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika juhudi zake za kuimarisha shule na kujenga majengo ya shule. Tuliamua kufanya hivyo ili kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia katika maadhimisho haya sisi tumeguswa sana na wazee wetu waasisi wa imani yetu katika mkoa wa Singida. Tunaye baba yetu Askofu Dr. Askofu mstaafu Mwakitalima, ambaye yeye ndiye aliyeanzisha kanisa letu la TAG hapa Singida, na kwa kweli tumebarikiwa sana kwa uwepo wake katika maadhimisho haya. Sasa ni mtu mzima, umri umeenda, lakini bado ametufurahisha sana kuwepo pamoja nasi, na sisi tuliona tumshike mkono kwa kumpa zawadi ambayo inamtia moyo kuonyesha tunatambua kazi aliyoifanya kwa miaka 49 katika mkoa wetu wa Singida. Lakini pia alikuwepo aliyekuwa mzee wake wa kanisa na ambao walianza kazi naye mapema, Mchungaji Yared Senge. Pia tumemshika mkono kwa kumpa zawadi na kumpongeza kwa ajili ya kumuunga mkono na kufanya kazi pamoja na mzee wetu Alfred Mwakitalima. Napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru viongozi mbalimbali waliokuja pamoja nasi kwenye ibada hii nzuri ya maadhimisho. Kipekee kabisa namshukuru Baba Askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali kwa moyo wake na juhudi yake ya kazi, lakini pia kwa kutuletea mtu aliyekuja kumwakilisha yeye, Askofu Dr. Asanterabi Nkya, askofu wa jimbo la Tanga Mashariki. Tumebarikiwa sana na kwa uwepo wake mahali hapa, lakini pia tumebarikiwa na uwepo wa viongozi mbalimbali na maaskofu mbalimbali waliokuja kuhudhuria kwenye maadhimisho haya, na kwa kweli tunasema Mungu awabariki sana sana. Tunashukuru makao yetu makuu kwa mpango mzuri huu wa kuweza kuadhimisha ili tuweze kukumbuka yale ambayo Mungu amefanya katika kanisa letu kwa kila miaka baada ya miaka 5. Kwa mwaka huu tulikuwa tunaadhimisha ya miaka 85 ya TAG. Nashukuru sana sana sana, na tunamwombea askofu wetu mkuu, Mungu ambariki. Tunauombea uongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ukiongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mungu ambariki sana na mlinde pamoja na wasaidizi wake wote. Tunaiombea Tanzania, Mungu ibariki Tanzania na Mungu abariki mkoa wetu. Asanteni sana.